Sheikh Mkoma, fasli ya kwanza ni ya kwako.
Maulidini wenda hivi hivi tu bwana, alafu vitabu vya kasida pia hatuna. Sheikh Mkoma bwana, nafasi ni yako, fanya tafadhali.
Sallallahu ala habibi sayyidina Muhammad. Sallallahu ala habibi sayyidina Muhammad. Aljannatu naimuha sa'dul ma yusalli wa yusallim wa barik alayhi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Abtadi'u al-imla bismi dhati al-aliyya mustadiran faidha al-barakati ala ma ana lahu wa aula. Wa uthanni bihamdin mawaridahu sa'iqatun haniya mumtati'an min ash-shukr al-jamili ya Rabbi mataya. Wa usalli wa usallimu ala an-nur al-mawsuf bit-taqaddum wal-awwaliyya المنتقل في الغرل الكريمة يا رب والجبال. واستمنه الله تعالى رضواني يخص الإترة الطاهرة النبوية ويعم الصحابة الأتباع يا رب ومن وآله. واستنجد به هداية لسلوك السبر الواضحة الجلية وحفظا من الغواية في خطة الخطأ وخطأ. وأنشر من قصة المولد النبوي برودا حصانا عبقريا ناظما من النسب شريف قدا تحل المسامع بحلا. واستعين بحول الله تعالى وقوته القوية. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Naanza utungo wa kitabu hiki kwa jina la dhati lililotukufu Mwenyezi Mungu. Naomba niteremshie miminiko wa baraka juu ya yote aliyonipatishia na akanipa. Naanza mara ya pili kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Matamko ya shukrani hiyo mepesi na ana mwisho mzuri. Ya Rabbi, nalo ni tamko la alhamdulillah. Ninapanda katika hiyo shukrani nzuri, magamia yake ninashukuru kweli kweli. Ninamwomba Mwenyezi Mungu ateremshe rehema na amani juu ya ile nuru yenye kusifiwa kwa utangu na umwanzo, iliyokuwa ikihamahama katika nyuso tukufu za wazee wake Mtume na vipaji vyao. Ninamwomba Mwenyezi Mungu ateremshe rehema na amani juu ya ile nuru yenye kusifiwa kwa utangu na umwanzo, iliyokuwa ikihamahama katika nyuso tukufu za wazee wake Mtume na vipaji vyao. Ninamwomba ateremshe radhi zitakazochagua Kukifikiria kizazi kitahirifu kinachonasibika na Mtume na kiwaenea masahaba wote na wafuasi wao na kila mwenye kumpenda Mtume. Ninamwomba Mwenyezi Mungu aniongoze kufuata njia zilizo dhahiri na kuhifadhika na kupotea katika muhala mwa makosa na hatua zake. Na ninakunjua nguo nzuri zisizokuwa na mfano, ya Rabbi, nazo ni simulizi za uzazi wa Mtume. Na ninatunga katika nasaba ya Mtume kidani ambacho atapambika masikioni kwa uzuri wake. Ninamwomba Mwenyezi Mungu aniongoze kufuata njia zilizo dhahiri na kuhifadhika na kupotea katika mahala makosa na hatua zake. Na ninakunjua nguri ya Rabbi, nazo ni simulizi za uzazi wa Mtume. Na ninatunga katika nasaba ya Mtume kidani ambacho atapambika masikioni kwa uzuri wake. Na nataka niwezeshwe ya Rabbi kwa uweza wa Mwenyezi Mungu na nguvu zake kubwa, kwani hapana hila wala nguvu ila kwa kuwezeshwa na Mwenyezi Mungu. Atiri atiri Allahumma qablahu alkarim biarifin shadhi min salati wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Hiyo ni Sheikh Mkoma, lakini nitoe tangazo moja. Hawa unaona wanachukua hapa hizi video, tunaye hapa Saimu Gwao, yeye yuko online kwa ambaye atafuatilia matukio haya toka asubuhi. Dua asubuhi iko kwenye mtandao. Kwa hiyo andika Saimu Gwao TV utakuta dua ya asubuhi imesharushwa, lakini pia na zefe yote ambayo tumetembea kuanzia saa 10 mpaka magharibi pia imekwisha kurushwa. Lakini matukio haya na hadhara nyingi zilizofanyika Kondoa na Chemba zipo online, ambaye atafuatilia basi matukio haya atayapata moja kwa moja kwa Saimu Gwao.